Shabani TV, we are the best.
Na mpenzi mtazamaji wa Shabani TV Online, hii hapa kwenye Shaban ni Fajo Mafa kwenye mic, nyuma kamera yupo Candy Boy na pembeni yangu yupo Monster the Boss, na pembeni yangu nina mchezaji wa timu ya Espoir Ide, tukiwa location ya Ide kabisa, akiwa ni mchezaji bora wa ligi ya Shabani TV. La, nataka nikujue kwa majina, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Majaliwa Amanya.
Majaliwa Amanya. Ukiwa kwenye mchezo unapenda kuvalia jezi namba ngapi?
Yaani mimi nikiwa kwenye mchezo napenda kuvalia jezi namba 13.
Akiwa kwenye mchezo ndugu yangu Amanya uwaga anavalia jezi namba 13 mgongoni. Sawa ndugu yangu, nafikiri mkononi mwako una kombe ya Shabani Cup. Sijui unaweza ukaongea mawili matatu kuhusiana na hicho ambacho umekishika hapo.
Sawa, asanteni sana, lakini kikombe kama hichi tumepambana sana na hatukuwa tunajua kama tunaweza tukafika sehemu kama hii, lakini Mungu ni mwema na tumepambana kwa juhudi, kwa juhudi kabisa kwa kufika nafasi kama hii na kuchukua mzigo kama huu. Yaani timu nyingi kabisa zimepambana, lakini hazikupata nafasi ya kufika sehemu kama hii. Kikubwa kabisa naweza nikaomba asanteni sana na Mungu abarikiwe na azidi kutupa nguvu pamoja na furaha na umoja kwa wananchi ambao tunao kwenye kijiji chetu cha Ide. Asanteni sana kwa kweli.
Asante sana ndugu yangu Amanya. Na sisi tungetaka kujua mawili matatu kuhusiana na ushindi ambao mlipata siku ya jana. Sijui ulikuwa na ndoto za kupata ushindi kama na huu, na je, ulikuwa na ndoto za kujua kama kweli wewe utatoka mchezaji bora wa ligi?
Kusema ukweli, ndoto kama hiyo yani naweza nikaomba kwanza Mungu asifiwe, na sehemu kama hii ni sehemu kubwa sana na sikuwa natarajia kama naweza nikafika sehemu kama hii, lakini kwa sababu nimejituma na nimepambana nimefikia mpaka kufika kwenye sehemu kama na hii. Kwa nimeomba Mungu azidi kuwa pamoja nami na azidi kunipa nguvu na kupambana kuhusiana na kazi yangu ya mguu. Asanteni sana.
Asante sana ndugu yangu Amanya. Unajua watu wengi wanakufuatilia kupitia Shabani TV na wanasema kwamba Amanya ni mchezaji bora wa ligi, na unajua wangetaka kujua, je, tunzo hii ya uchezaji bora umeipata kwenye Shabani au kabla Shabani uliwahi kuipata tunzo kama na hii?
Yaani kusema ukweli ndo tuzo yangu ya kwanza kwenye Shabani Cup. Hii kabisa ndo tuzo yangu ya kwanza ya mchezaji bora. Sijawahi kupata nyingine tofauti na hii. Asanteni sana kwa kweli.
Anasema kwamba hii ni tunzo yake ya kwanza kwenye mchezo wake wote ambao alishawahi kucheza hapa kambini Nyarugusu. Amepata tunzo ya mchezaji bora kupitia Shabani Cup, na anashukuru sana Mungu kwa sababu hakuwa anategemea kupata tunzo hiyo, na leo hii amepambana, amefikia hatua ya kupata tunzo. Lakini pia ningetaka kujua ndugu yangu, jana najua uliandaa fainali na ukaenda kuipiga kwenye uwanja ule wa Save, na sijui maana mtu waga ana ndoto anaweza akasema kwamba mimi nakwenda naenda kuchukua, lakini kuna hili nyingine ambayo mtu waga anafikiria, kwa hiyo naenda kupambana na mwanaume mwenzangu. Sijui wewe ulikuwa na matumaini yale ya kupiga lile goli au ulikuwa na matumaini ya kudoni au vipi? Watu wangetaka kujua, maana mtu mwenyewe anajuaga kwa mchezo nilioandaa na lazima nitakuwa na matokeo haya.
Yaani kabisa kwenye mchezo wa jana nilikuwa na matokeo kabisa mazuri. Yaani nimetoka huku nimejituma na nimesema eti naenda huko kwenye mechi, lakini najua nitakuja na ushindi. Hata wenye kijiji walikaa wanaandaa kabisa kusema kama tumeenda huko ni lazima ushindi uje, kombe ishuke ya Shabani Cup ishuke kabisa kwenye kijiji cha Espoir Ide. Yani hicho kilikuwa ni kitu ambacho kila mtu na mtoto na mtu mzima, kijana wote walikuwa wameenda kule kwenda kupambana kuangalia mechi, vijana wao wanakuja na ushindi wa Shabani Cup kuja nao kwenye kijiji cha Ide. Haya.
Asanteni sana ndugu zangu watazamaji wa Shabani TV. Ya karibu yangu nilikuwa na ndugu yangu hapa na amesema mengi kuhusiana na mchezo na mpaka kufikia kupata tunzo ya mchezaji bora, lakini tukumbuke kwamba siku ya Alhamisi ndiyo siku ambayo zawadi zitatoka kwa washindi wetu wa Shabani Cup. Hivyo tukutane sote kwenye uwanja wa Save Stadium, ndipo tutatoa zawadi za washindi wote wa Shabani Cup. Chao, ulikuwa na Mifajo Mafa, nyuma kamera yupo Kaniboy. Asante.
Shabani TV, we are the best.